Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepokea nafasi hii kwa moyo mkunjufu, kwa furaha kubwa, kwa sababu kwenye nchi yetu hii ndio kwa mara ya kwanza kwenye CAF Confederation Cup timu ya kwanza kuingia nusu fainali ni timu yetu. Kwa hiyo tumeweka historia kwa nchi yetu, lakini kwa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaitendea vyema hii nafasi. Tuliwaambia watu kwamba mpira wa miguu ni kama science. Science inasema kwamba inadili na facts always, ndio? Kwa hiyo hata mpira wa miguu unataka uwekeze vizuri ndipo upate mafanikio. Tumeenda misimu miwili iliyopita, kila tukijaribu tulikuwa tupate mafanikio, lakini zile trying and errors zilikuwa zinatusaidia sisi kufanya marekebisho pale ambapo tulikuwa tunakosea. Leo hii kikosi kimejipa, umeelewa bwana, tumeshaingia kwenye mifumo yetu, timu imekubali. Kwa hiyo sasa hivi kila atakayeingia lazima alambe asali, umeelewa? Kwa hiyo kwa kifupi kwamba wanayanga leo wana furaha na wamepokea furaha hii kwa kishindo. Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, wewe huyu anamuomba na huyu anamuomba, kuna wakati anawaacha aone jitihada, umeelewa? Wenzetu walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu na sisi tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu, akatuacha mwenye jitihada aliyevuka, mmoja akatoka. Sasa sisi tumeomba, maombi yetu yamefika, na hapa tunamuomba tena Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hebu tusaidie tu.
Sasa hivi nikushukuru. Sasa hivi nikushukuru, alhamdulillah.
Tumeshashukuru alhamdulillah, alafu tunaomba maombi mengine kwa sababu tunaenda nusu, nataka tufike fainali.
Yes.
Mwenyezi Mungu, jamaa tuombe kwa pamoja, si ndio? Mwenyezi Mungu, kwanza tunakushukuru kwa hiki kidogo ambacho tumekipata, lakini safari yetu ndio kwanza inaanza. Tunatamani tufike fainali, ikiwezekana tulete kombe hapa kwenye nchi ya Mwalimu Nyerere.
Amina.
Mwenyezi Mungu, basi kama kuna watu walikuomba ukawanyima kwa sababu hawakufanya uwekezaji mkubwa, basi sisi tumefanya uwekezaji mkubwa.
Amina. Amina.
Hebu Mwenyezi Mungu tuone kwenye hili, tusaidie tuweze kufika fainali.
Amina.
Wote tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na
Jimmy, kwa matokeo haya Yanga anakwenda kucheza na Marumo Gallants ambaye amepita amemfunga Pyramids. Unaiona Yanga ikifika fainali msimu huu kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika?
ya sio mimi tu, kwa sababu mimi sichezi. Mimi kazi yangu ni kushabikia na kuhamasisha wanachama wenzangu, lakini ukiwasikiliza wenyewe wachezaji wanakuambia kabisa kwamba wao wanataka kuvaa medali, umeelewa? Na ukitazama inawezekana miaka mingine ilikuwa bahati kwa nchi nyingine, lakini msimu huu unaonekana kabisa ni msimu wa Yanga, umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wameshaliona hilo na wamelisoma na wanatamani wavae medali. Kwa hiyo wao kama wanataka kuvaa medali, maana yake ni lazima wafike fainali. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunafuata wao wanachokitaka. Ama wao wanataka kuvaa medali ndani ya uwanja, sisi tunataka tuvae medali nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi niseme kwa sababu tunakwenda kucheza na Marumo na tunaenda South Africa, si ndio? Mimi niseme hii mechi imeisha, kwa sababu ukiangalia record na statistics, si ndio? Ukiwatazama Marumo kwenye mechi tano zilizopita ameshinda, alikuwa ameshinda mbili na leo ndo ameshinda mechi ya tatu. Maana yake ni mbovu. Ukimwangalia kwenye ligi pia ni mbovu. Kwa hiyo Yanga hii ambayo ina possess away, ina possess hapa ndani, inashinda nje, inashinda ndani. Hata hao Marumo sasa hivi wanatuogopa. Na hii ndio heshima ambayo tulikuwa tunaihitaji kwa muda mrefu. Ifika kipindi mtu anapopangwa na Yanga lazima aogope. Wenzetu tuliwaambia nguvu kubwa mliotumia kwenye dabi itakuja kuwaponza, lakini leo mmeyaona. Walitumia nguvu kubwa kwenye dabi, leo imewaponza. Kwa hiyo mimi nisemeje? Yanga ni masojao, sojao, sojao.
Sojao, sojao.
Yanga ni makomando.
Komando, komando.
Sasa pamoja kwamba leo hatujabahatika kupata goli lolote, lakini timu yetu imevuka. Sisi kama wakala wa VIPB tuna mhasibu wetu Sekeli, yeye anajua fungu ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambao wameifanya.
Bwana Sekeli, tuambie kidogo, mmetenga kama shilingi ngapi nyinyi wakali wa VIPB?
Wakali wa VPB hawana jambo dogo. Sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata goli. Mama aliweka milioni 10 kila goli. Ila wakali wa VPB walikuwa chini yake kidogo, waliweka milioni 5 kila goli. Lakini leo hatujapata goli, lakini wamesema kwa sababu wewe ndio mhasibu, wewe utajua cha kufanya. Na waahidi kwa kuwa tumeenda nusu finali, sisi kama wakali wa VPB tunaweka milioni 15 kwenda tu. Kwenda tu. Alafu pia kuna gari ambayo tumeliandaa kwa ajili ya mchezaji ambaye atafanya vizuri kwenye mechi ya fainali ya
Ya CAF Confederation Cup.
Bwana wakali wa VIP hamna jambo dogo nyie.
mabaya. Alafu pia niwaambie jamani, mababu zetu ambao waliandaa hizi timu tayari tumeshapumzisha, wako mbele za haki. Walikuwa na ndoto ya kufanya hichi tulichofanya leo sisi. Leo sisi vitukuu vilembwe tumevuka. Ni neema kwetu sisi kikweli, kwa sababu wao ndio walianzisha. Hatukuwepo kipindi hicho. Hiyo miaka ambayo walifanya wao, Kikweli walikuwa na ndoto hizi, hatukuwepo. Sasa hivi wako mbele za haki, lakini walituandalia hiki ambacho tumekifanya leo. Kwa hiyo mwana Yanga pote ulipo, una haki ya kujivunia hii historia ya kitaifa. Shangwe kwa wananchi!
Jimmy, tumalize kidogo na hili. Mwalimu Nabi ameonekana kuwa ni kocha ambaye ni bora sana kwenye mbinu. Wewe kidogo una elimu ya ukocha ambayo unaweza kusema kwa namna mwingine nje ya kuwa shabiki unaweza kuwa mwalimu pia wa mpira. Mwalimu Nabi ni kocha wa kariba gani hasa ukimtazama wewe?
Ya, Nabi ni kama kinyonga unavyomuona, anabadilika kutokana na mazingira. Hawa Rivers leo walikuwa na game plan nzuri sana, kwa maana walitaka kushambulia dakika zote 90, lakini walipata pumzi kidogo baada ya umeme kukatika, si ndio? Walikuwa washachoka, maana walishambulia dakika 20 wakawa wamechoka. Mwalimu Nabi alivyo, mechi kama ya leo ingekuwa kocha mwingine leo angefunguka kwa sababu yupo nyumbani, lakini Mwalimu Nabi kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, kama watu walikuwa makini, Nabi alikuwa amejitahidi kuzuia, na ndio maana alichezesha wachezaji wengi wenye kaliba ya kukaba. Na hii ndicho ambacho tulikifanya tulipokuwa kule Nigeria. Umeshaongoza goli mbili, unakuja nyumbani, pamoja kwamba uwanja umetapika, unahitaji kuwaridhisha mashabiki wako, lakini hizi ni mechi za matokeo, lazima uzicheze kwa plani. Kwa hiyo aliingia na plani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuhakikisha kwanza anazuia kwamba Rivers wasipate goli, lakini pili kuwajua hao wamekujaje. Wakaona kwamba Rivers wamekuja kushambulia dakika 90. Ndio maana unaona kipindi cha pili akamuingiza Morrison, akamuingiza Mauya, akamuingiza pamoja na Morocco kwa lengo la kushambulia, lakini kuongeza uhai katikati. Kwa hiyo mimi niseme Nabi ni mwalimu ambaye huwa anabadilika kutokana na mazingira na ni mwalimu ambaye huwa anagawa mchezo kwa dakika. Sio wewe mwalimu kwa sababu una timu nzuri na ishaongoza goli mbili unaenda kufunguka dakika zote. Hawa Nigeria wana nguvu, wana spidi, wana kasi, si ndio? Lakini vile vile hawachoki, wangeweza kupata goli hapa. Kwa hiyo tumewaheshimu na Rivers leo imetupa matokeo, lakini hata wachezaji wetu wamecheza kwa kumwangalia mwalimu alikuwa anataka nini. Kwa kikubwa, kwa kifupi ndio hicho. Nabi ni kama kinyonga, na hii sio elimu tu kwa hawa Rivers, lakini kwa makocha wengine ambao wapo hapa Tanzania, kwa sababu msimu ujao tunatarajia timu zinaingia 4, si ndio? Kuna watu wanapaswa wajifunze namna ya kucheza away na namna ya kucheza nyumbani, lakini ukiacha hilo tu, lazima pia wajifunze namna ya kucheza robo finali, kwa sababu zipo timu ambazo zimepata fursa ya kuingia robo finali mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yani wewe unajifunza tu, unajifunza uelimiki. Manake ukishaona kwamba research inasema ukishafanya tafiti kwa njia fulani ikatokea umefeli, badilisha aina ya hiyo njia ulizopita ili tafiti yako iweze kukupa majibu. Kwa hiyo sisi tulifanya tafiti kwa miaka miwili iliyopita, leo tumepata majibu, ametulipa. Tumecheza robo finali moja na hiyo hiyo imetupeleka nusu finali, tumetengeneza heshima. Inawezekana, inawezekana. Mwenyezi Mungu ameandaa kuleta neema kwenye nchi yetu. Mwenyezi Mungu ameandaa kuleta kombe hili. Niwaombe viongozi wa Yanga, endapo kombe hili litakuja kwenye ardhi ya Tanzania, basi tulichukua ili kombe tulipeleka kwenye mlima wa Kilimanjaro. Itakapofika pale, watu watatambua kwanza umuhimu wa mlima wetu, itakuwa sehemu ya kivutio, lakini itakuwa sehemu ya kutangaza nchi yetu na vivutio vyetu. Lakini si hata CAF wataona kombe lao liko wapi, wataliposti. Ndipo hapo tutakapofanya kuhamasisha utalii wa nje na wa ndani. Niwaombe pia na watani zetu, kwa kuwa wao wameondolewa kwenye mashindano haya, mshiriki ambaye anawakilisha nchi ni mmoja tu, na wao saa hizi tunavyozungumza sisi tupo hapo uwanjani, tumetoka kupigania nchi, wao wapo nyumbani walikuwa wanatutazama. Basi tunaomba kuanzia sasa wanapaswa kuishangilia hii timu kwa sababu imeenda kujibu maswali ambayo wao walikuwa kila wakiulizwa wanashindwa kutoa majibu, kila wakiingia robo wanashindwa kwenda nusu. Sisi leo tumeonesha ili uende nusu unatakiwa uchezeje. Kwa hiyo ni muda wao, tunawakaribisha watushangilie sasa kuanzia hapa, ili tuungane kwa pamoja tuweze kuleta ubingwa wa Afrika hapa ndani ya nchi. Hivi vitu vinawezekana.